Tunazungumza dondoo za afya kidogo.
Leo afya. Ah, tamu.
Leo afya, na nilikuwa napita katika mtandao wa X nikakutana na Mr Health ambaye anaitwa Mkunga_OG, na akajaribu kutupa dondoo za afya kwamba siku yako inatakiwa ifananeje ukiamka ile asubuhi.
Mhm. Yeah. Okay. Ndio.
Sawa eh? Kwanza jitahidi uamke saa 12 asubuhi.
Mhm.
Pale unapata glasi yako moja ya maji ya uvuguvugu yenye kiasi kidogo cha limao.
Mhm. Okay.
Ehe. Alafu unashauriwa pia kufanya mazoezi ya Kegel, si mnajua dakika 30 pale.
Aha. Ndio.
Baada ya hapo anakuambia ukifanya hivi unasaidia kupunguza mafuta katika mishipa ya damu na tumbo, unaimarisha afya ya figo na moyo, pamoja na kusaidia kuanzishwa kwa metabolic ya mwili wako kwa ajili ya kupokea vyakula vya siku hiyo.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini anatukumbusha tukae mbali na sukari.
Ndio.
Matumizi ya sukari asubuhi sio nzuri kwa afya yako. Sukari nyingi mwilini inapelekea kuongezeka uzito kupita kiasi.
Ndio.
Alafu pia anatuambia unaweza ukatumia asali mbichi kwa chai ya soya ya maziwa kwa afya yako ya akili na ubongo.
Mhm. Mm.
Ehe, epuka matumizi ya mkate, kula walau yai moja kila siku kwa afya ya moyo wako.
Sawa.
Usitumie kabisa soda.
Mm. Kabisa?
Ianze kabisa. Don't.
Don't touch.
Kwa hiyo unaianza wiki yako kama ndo Jumatatu bila kunywa soda yoyote kwa afya ya meno yako, ini, figo na mfumo wa kinga ya mwili.
Okay.
Yes. Lakini ametuandikia NB. Chukua dakika 5 tu za muda wako wa siku hiyo ukitoka katika mihangaiko yako, kama sasa hizi hapo umerudi zako nyumbani.
Mm.
Fikiria baraka zako, zihesabu na uzitaje kwa kinywa chako moja baada ya nyingine.
Ndio.
Itaboresha sana mtazamo wako juu ya maisha. Zingatia.
Nimependa sana. Nadhani niko sawa maana nafuatilia zote hizo. Lakini sasa mimi naamka saa 11.
Safi.
Masharti hayo.
Kama unaamka hivi?
Amka mapema.
Hii karatasi sasa hii.
Hiyo unampa nani hiyo karatasi?
Make.
Ah, sawa.
Pokea basi ndugu yangu.
Itanisaidia.
Itakusaidia sana.
Connection Smart. Watu smart.